Karibu kwenu ndugu zetu kwa kuweza kusikiliza somo letu la leo katika kwenye shene yetu ya mahubiri maalum. Somo letu la leo litasema juu ya nini itakupata baada ya maisha yako hapa duniani. Nini itakupata baada ya maisha yako hapa duniani? Na somo hili tutalipata kwenye kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Tunakusihi mbele ya kuendelea upende video yetu na uweze kujiabone kwa wale ambao hawajakuwa waabone katika shene yetu. Tumesema ya kwamba somo letu litasema juu ya nini itakupata baada ya maisha yako hapa duniani. Maisha yataisha siku moja hapa duniani. Somo letu katika kitabu cha Luka sura 16 ni habari za Yesu akitoa mfano wa tajiri na maskini aliyeitwa Lazaro. Katika mfano huu Yesu alitaka kutuonesha ya kwamba tajiri na Lazaro wote waliishi hapa duniani, na kuna kile ambacho kilitokea baada ya maisha yao hapa katika dunia. Kwa upande mmoja, Lazaro ambaye aliteseka, aliishi kama maskini, akikosa hata pesa za dawa, alikufa. Na kwa upande mwingine, huyu tajiri aliishi hapa duniani akiwa na mali nyingi, akifanya anasa, naye siku moja alikufa. Lazaro alipokufa alienda katika kifua cha Abrahamu. Biblia inasema malaika walimchukua na walimbeba kwenye kifua cha Abrahamu. Tajiri ambaye aliishi katika anasa, akivaa vitu vya bei ghali na kuishi katika maisha ya juu kabisa, akijifurahisha, naye siku moja alikufa. Na Biblia inasema baada ya kufa alienda kujikuta katika adhabu, katika moto wa milele. Bwana Yesu alipotoa mfano huu hakusema jina ya huyu tajiri, lakini alisema jina ya Lazaro. Hii inanikumbusha ya kwamba siku moja watu watakapofika mbele ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba kitabu cha uzima kitafunguliwa na ataanza kuita majina ya watu ambao wameandikwa kwenye kitabu hiki. Labda jina lako na wewe litakosekana kama vile la tajiri, na labda jina lako linaweza kupatikana katika kitabu cha uzima kama vile jina la Lazaro lilijulikana. Katika mashairi haya yanatuonesha ya kwamba huyu tajiri alikufa na Lazaro pia alikufa. Ni kutaka kutuambia kwamba mambo yote yetu ambayo tunayoyafanya hapa duniani tujue ya kwamba siku moja itaisha wakati tutakapokufa. Maisha ya kila mtu hapa duniani ina mwisho wake. Baada ya kufa kuna maisha. Wamoja watafurahi na wengine watateseka. Wakati Lazaro alipokufa, alienda kwenye kifua cha Abrahamu. Tajiri alipokufa, alienda kwenye moto wa milele. Alafu kuanzia shairi lake la 23 inasema ya kwamba Shairi la 23 la hilo kitabu cha Luka sura 16 inasema ya kwamba tajiri alipoteseka huku kwenye moto, alinyangua macho yake na akaona Abrahamu na Lazaro akiwa kwenye kifua chake. Alafu akaambia Abrahamu, akamuomba, basi umtume Lazaro aje anyoshe tu kidole chake na kukiweka kwenye ulimi wangu ili niweze kupata maji kwenye ulimi wangu. Lakini Abrahamu alimwambia haiwezi kuwezekana, kwa sababu mahali sisi tunapokuwa na mahali wewe unapokuwa kuna shimo kubwa. Hakuna yule anaweza kufika mahali mwingine anapokuwa. Huyu tajiri wakati aliona Lazaro kwenye kifua cha Abrahamu, alitaka asaidiwe na huyu Lazaro. Ijapokuwa wakati walipokuwa duniani, Lazaro alikuwa anaishi kwenye mlango wake akiombaomba na akitaka apate chakula inayoanguka kwenye meza ya huyu tajiri. Lakini tajiri hakumsaidia na chochote. Biblia inasema umbwa ndio waliokuja kulamba vidonda vya Lazaro. Tajiri huku alipokuwa aliteseka, na alipoona hapate maji ambayo inaweza kumsaidia hata kwa ulimi wake, akaomba tena Abrahamu, akasema, kuona gisi ninateseka leo, ninakuomba umtume Lazaro aende kuambia ndugu zangu ya kwamba niko katika mateso na moto unaonisumbua huko. Lakini pia huyu tajiri hakupata msaada, sababu jibu ilikuwa kusema ya kwamba haiwezekane mtu ambaye amekuja huku aweze tena kuenda duniani. Maana kule kuna wahubiri, kuna Musa, kuna manabii ambao wako wanahubiri habari njema, na wao wako kule wawasikilize. Kama hawawasikilize wale wahubiri, nao vile watakukuta huko mahali unapokuwa. Ndugu mpenzi, maisha ya hapa duniani yasiache unapoteza kuishi milele katika kufurahi. Huyu tajiri ameingia kwenye mateso ya milele. Huyu tajiri ameteseka sasa na anakosa hata kitu ambacho kinaweza kumsaidia kwenye koo lake. Basi ninakuomba ujiangalie unaishi namna gani. Huyu tajiri hakukumbuka kwamba Lazaro alikuwa anaishi kwenye mlango wake, alikosa kumsaidia. Huyu tajiri hakukumbuka kwamba Lazaro alikuwa kwenye mlango akinuka akiwa na vidonda na alikuwa hawezi kupita hata kwenye Lazaro anakuwa. Lakini hapa tajiri, sababu ya mateso, anaomba maji ya kuanguka kwenye kidole. Sijui ni maji ambayo inaweza kumsaidia mtu kiwango gani. Huyu tajiri alikuwa na Lazaro kwenye mlango wake akitamani makombo ya kuanguka kwenye meza, lakini yale makombo hakuyapata. Ni kusema katika dunia hii tuangalie namna gani tunavyoishi na ndugu zetu, namna gani tunavyoishi tukitembea katika hali zozote ambazo Mungu alizotutia ndani yake. Kuna matajiri na kuna maskini. Si kwamba huyu Lazaro alienda kufurahi mbinguni kwa sababu alikuwa maskini. Hapana, ni kwa sababu aliishi katika sheria ya Mungu vizuri. Na huyu tajiri, si kwamba ni sababu alikuwa tajiri ndio maana alipotea. Hapana, lakini ni kwa sababu utajiri wake ulimsukuma kukataa maneno ya Mungu. Na ni wengi hapa duniani wanajivunia mali zao na hawatahangaikia neno la Mungu, Hawataishi kama vile Mungu anavyowaomba waishi. Tujue ya kwamba baada ya maisha haya tunayoyaishi kuna maisha mengine ambayo wamoja watafurahi na wengine watateseka. Basi unaweza kutayarisha maisha yako wakati ungali hapa duniani ili usiweze kuenda kupotea kama vile huyu tajiri alienda kuteseka. Tujue ya kwamba kuamini Yesu Kristo ni njia ya kuepuka tabu ya milele. Tajiri katika mfano huu aliomba Abrahamu atume Lazaro kwa ndugu zake ambao wangali duniani na aende kuwahubiri ili waweze kubadilika na wasimkute siku moja katika moto. Hili jambo halikuwezekana, sababu mtu akifariki hakuna gisi tena arudi kuhubiri wale ambao walibaki duniani. Abrahamu alimjibu huyu tajiri akasema, duniani kuna wanabii na kuna Musa, wawasikilize wale, wasikilize mahubiri yao. Wakiwasikiliza basi watakuja kupumzika huku, lakini kama hawawasikilize basi nao watakukuta kule mahali unapokuwa. Hii ni wakati ya kusikiliza sauti ya wajumbe ambao wangali wanapasha habari njema ya Mungu, habari njema ya wokovu, wangali wanakuelezea juu ya upendo wa Mungu kwako, sababu ukifa hakuna tena wakati wa kutoka katika mahali ambapo ulipo. Musa na manabii kwa wakati ule ndio waliokuwa wakihubiri, na kama wanahubiri neno la Mungu na wasikiliza, basi utakuwa umeokoka. Na leo sisi ni wahubiri, tunahubiri habari njema. Hapa niko ninakuhubiri utoke katika hali mbaya, toka katika njia ya kukupoteza milele, toka katika kumtumikia shetani, toka katika anasa, toka katika hali yako ya upotevu, katika njia zozote unamopotelea, toka katika hali zile zote. Kuamini Yesu ni njia ya kuepuka tabu ya milele. Ninakumbuka shairi moja katika Waroma sura 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa. Basi kwa kumaliza somo letu, ninakuomba ndugu unayenisikiliza, uwe na moyo wa huruma kama vile Baba Mungu alivyotuhurumia. Kuna ndugu zetu wanaoishi pembeni yetu. Kuna wale ambao wanahitaji kupata kitu kwako. Umewajibu nini? Umefanya kitu gani katika mateso yao? Umewasaidia au umewaacha walale barabarani bila kuwapatia chochote? Au umeacha apite mlangoni mwako bila kumsaidia chochote? Tuwe na moyo wa huruma. Ni Mungu ndiye anatupatia vitu tunavyokuwa navyo ili tuweze kuwabariki pia watu wengine. Tujue pia ya kwamba maisha ya dunia ni ya muda. Baraka ambazo Mungu alikupatia nazo zitabaki hapa hapa duniani. Mtu asikudanganye juu ya maisha yako hapa ulimwenguni. Na hata neno la Mungu linasema ni faida gani upate ulimwengu wote kisha upoteze nafsi yako? Jua kwamba mambo ya dunia yasikutenge na Mungu. Mambo ya dunia isiache uende kupoteza maisha yako ya umilele. Tunapotoka katika dunia, tunapokufa, kuna wale ambao watafarijika, watafurahi kama vile Lazaro anafurahi, anakaa kwenye kifua cha Abrahamu. Na kuna wengine ambao watateseka katika moto wa milele kama vile tajiri aliteseka. Basi kwa leo hii ukikiri kwa kinywa chako kama Yesu ni Bwana, utaokolewa na utafurahi milele. Basi hilo ni neno letu, na tunataka unaposikiliza video yetu ikiwa umeipenda usikose kuilike, usikose kuipartage na kuleta makomantere zako na zitatusaidia kwa kuweza kuboresha shene yetu. Asante, ninawashukuru.